Ute gani ni kawaida kwa mwanamke kutoka ukeni? Ute upi ambao ni salama kwa mwanamke kutoka ukeni? Kwanza, huu ute unakuwa na sifa kama zifuatazo. Kwanza, lazima uwe safi na unaweza ukawa mweupe. Okay? Unaweza ukawa ni safi kama maji, lakini wakati mwingine unakuwa unaelekea kuwa rangi ya maziwa. Kwa hiyo sio mbaya sana kama utakuwa hivyo. Lakini vile vile unatakiwa usiwe na harufu, usiwe na harufu ya kukera. Ute wa kawaida una harufu, lakini harufu yake siyo harufu ya kukera, siyo harufu ya kisamaki. Hiyo ni kawaida. Namba tatu, huu ute unaweza ukabadilika uzito kulingana na mzunguko wa hedhi. Ndio maana ukiingia kwenye ovulation basi unakuwa unapata uteute unaofanana na yai ambao unakuwa unavutika. Kwa hiyo hayo ni mabadiliko ambayo huwa inatokea. Lakini vitu vingine vya msingi vya kuangalia ni kwamba kama ute una rangi nyeusi, rangi ya njano, rangi ya brown, rangi ya kijani, hiyo ujue kwamba ni maambukizi. Inaweza kuwa ni maambukizi ya zinaa, PID, gonolea. Kwa hiyo unatakiwa uchukue hatua mapema. Lakini kama ukiona ute una harufu kali, ambapo hasa unakuwa na ute unaonuka kama shombo la samaki, ujue kwamba hayo ni maambukizi, unatakiwa kuchukua hatua kwa uharaka zaidi. Kumbuka, changamoto hizi zinatibika. Ukichelewa zinaweza zikaathiri uzazi wako, kupelekea mimba kuharibika, kushindwa kushika ujauzito kabisa, hata mimba kutungwa kwenye mirija ya uzazi, pamoja na kupelekea wakati mwingine kansa ya kizazi. Kwa ushauri zaidi wasiliana nasi kwa namba zetu zinazopita hapo chini, lakini usisahau kushare na mwenzio pamoja na kulike.